Waislamu, mzee Yusuf, yaani shetani ana afadhali kuliko mzee Yusuf. Yaani yule shetani yule aliyolaaniwa na Allah ana afadhali. Mnajua afadhali yake nini? Yeye aliamua kumwasi Allah moja kwa moja, hatorudia katika mema. Lakini huyu shetani alikuja hapa akawatapelini hapa hapa. Wallahi wa billahi wa tallahi, wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, akifa sasa hivi hana msamaha. Kaja kwenye muadhara pale anajifanya analia.
Niombeeni dua.
Nakumbuka yale yale machozi ya kinafiki. Mimi nikajua huyu analia, huyu katubu kweli. Wallahi wa bila hayo machozi, wewe ungekuwepo ungesema huyu kinachomsubiri huyu mzee Yusuf ni kwenda, yani kwenda peponi, kamsamehe kweli Allah huyu. Akaniambia maneno yafuatayo, lazima niwaambie. Ananiambia mimi nilikuwa mwakilishi wa shetani Ibilisi. Alisema akusema?
Na mimi ndio nilikuwa naitwa mfalme mashetani. Shetani kapiga foo kwake, kaeka foo, ananiambia nenda mzee Yusuf kafanye kazi yangu.
Tufanye dua, semeni inshallah. Tufanye dua, sio dua la kumwombea yeye arejee kwenye Uislamu. Tuna hiyo dua ataikubali nani? Ameenda Kaaba kalia, kaenda kwa Mtume kalia, Mungu hajakubali dua yake, atakubali letu? Kaenda Kaaba aliposimama Ibrahimu kalia tena, ananiambia nimeombea dua mimi taarabu nchi hii zote ziishe, nimelia masaa 4. Ananiambia nikaenda kwa Mtume nikasali rakaa 2, Allah hajamsikiliza. Hiyo dua atakayemwambia sisi atamsikiliza nani? Na kuulizeni nyie, anasema hivi na nukuu katika DVD zake, anasema hivi: mtu yoyote mwenye kufanya maovu duniani akifa yale